Wote wa barabara zinazojengwa kote nchini wameshalipwa na wanatarajiwa kukamilisha miradi hiyo kwa wakati uliopangwa. Akizungumza katika ziara ya kukagua barabara ya lami ya Taveta Nyukini Elasit iliyozinduliwa na Rais William Ruto mwaka jana, Chirchir alisisitiza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha barabara zote zinakamilika kwa muda uliopangwa. Katika ziara hiyo, waziri aliandamana na mbunge wa Kajiado Kusini, mbunge wa Taveta na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Taita Taveta.
Nipo katika barabara ya Taveta Njukini Elasit Kajiado, ambapo ni barabara iliyoanzishwa kuwekwa lami kadri mwaka mmoja hivi na Rais William Ruto, na sasa hivi barabara hii imeweza kupiga hatua. Tumekuwa hapa na waziri wa barabara Davis Chirchir katika swala zima la kuangalia barabara hii, na akiahidi ya kwamba barabara hii itakuwa inakamilika kwa wakati unaofaa.
Pongeza serikali ikiongozwa na Rais wetu William Samoei Ruto kwa kazi nzuri ambayo inafanya. Leo waziri amekuja hapa kukagua mradi huu, mradi wa barabara ambao rais mwenyewe alianzisha, na kama mmejionea hata nyinyi kazi inaendelea vizuri, na tunapongeza kazi ambayo inaendelea Kenya nzima. Hapa Taita Taveta tuko na hii barabara, tuko na barabara ile the ring road ambayo mnaifahamu vizuri, na tuko na barabara ambayo karibuni inaenda kuanza, barabara ya kuanzia pale Voi mpaka Sagala na ile ya kuanzia Maungu mpaka Kasigau, na mmeona kazi vile inachapwa.
And sisi kama viongozi wa Kajiado na viongozi wa Taita Taveta, we are telling if anyone is in doubt that this government is working, akuje Taveta aone vile kazi inafanywa, barabara ya kutoka Taveta kwenda Njukini, barabara ya kutoka Ses kwenda Lake Jipe, barabara ya kutoka Taveta kwenda Eldoro, barabara ya Mto Mwagodi, and now we have two new roads, that is Voi Sagala and Maungu Kasigau. And we want to sincerely thank His Excellency William Samoei Ruto, na ndio maana sisi watu wa Taita Taveta tunasema two term, na hatusemi na uoga, tunasema two term confidently.
Tumesimama hapa ndo lami imefika, na waziri alipata nafasi akapitia Rombo na akaweza kuona madaraja 7 ambayo pia imefanywa sehemu ile, na program ambayo waziri ametoa ni kwamba kuanzia mwezi wa 3 watakuwa wamefika Njukini, na baada ya mwezi mwingine mmoja watakuwa wamefanya kilomita 10 ikifikia April pande ya Kajiado South. Na kwa niaba ya viongozi wa Kajiado nataka kumwambia waziri tumeshukuru, tukisema asanti kwa Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Maeneo kama haya haingewezekana kusikika katika nchi, eti barabara inapita leo katika vijiji vyetu. Tunataka kumshukuru Mheshimiwa Rais, na ndio maana sisi wote tunasema kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi ya kutosha.
Tumelipa contractors wote Kenya mzima, hakuna contractor hata moja mwenye tuko na deni. Na hivyo hii wiki ijayo tumeita contractors wote tuwashauri, tusikizane vile kazi itaendelea. Na vile mnavyoona hii barabara ya Ilsit Njukini ndipo kazi Kenya mzima inaendelea. So Kenya mzima barabara zinajengwa. Kenya is a big construction site at the moment kwa barabara. So we are very happy with what's happening in the road sector and we want to thank the leaders for being patient with us wakati ule tulikuwa na changamoto. Kwa sasa tuko sawa na tutasukuma tuhakikishe kwamba hii kazi imalizike mbele ya ile muda tulipea contractor.
Na ni kauli za viongozi pamoja na waziri kuhusiana na swala hili zima la barabara. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Shukran sana Julius Mariki.